Wa agano. Na uwezo ukamchezea Mwisraeli hata akiwa ni mlevi yuko pale, hata akiwa ni mzinzi yuko pale, ana neema ya pekee. Kuna agano Mungu analiangalia ambalo ameagana ye Mungu na Ibrahim, na anasema agano langu ni la milele. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo, akiweka maagano yanatimiza. Haleluya! Hatunaongea yeye yako mbali. Ukiangalia Israeli leo hii hata hawamjui Kristo, wengine wako pale, lakini ukimgusa Mwisraeli leo ana nguvu. Mungu amempa nguvu za ajabu, anazungukwa na maadui. Ala, siku moja nikaona ni jambo la ajabu sana, naambiwa sijui amepigwa mabomu 30 na sijui ngapi, lakini yote yamenaswa, na yeye anasema ninakuja na kupiga wewe na wewe Hamas, wewe unayewapiga watu wangu, na kupiga wewe, alafu nakuja na kupiga na wewe ambaye nakuona unanichokoza chokoza huko. Kwa wamekaa na maadui wamemzunguka, nchi zote zimemzunguka maadui, lakini Bwana amempa nguvu. Agano la Mungu alilolifanya analitetea pale, anasema Israeli, wewe unaniudhi, lakini kwa sababu ya Ibrahim ninalilinda agano langu. Kuna namna ambavyo mtu wa Mungu unatembea na Mungu, kuna baraka hizo zitaenda na uzao wako. Utashangaa uzao wako unakuja kukumbukwa, unakuja kupata neema. Ni the way wewe umetembea na Mungu, umemtii Mungu. Na kuna maisha mtu unayaishi leo, maisha mabaya, wakati mwingine sio wewe, ni ndugu huko walishaishi vibaya, ni ukoo huko ulishaishi vibaya. Kuna laana zingine huwa zinakuwa ngumu, kama laana za umaskini. Hata kama umeokoka, wewe ulizaliwa familia maskini, kuchomoka wewe uwe salama, uweze kumiliki kama vile watoto wa wakubwa wanaopeana vyeo. Sasa weka nafasi hapo, unafikia anaweka nafasi pale kwenye nafasi ya vyeo vile, uwaziri, sijui nani, wanapeana nafasi. Sio kana kwamba mtu mwingine hawezi kukaa pale, ila walioko juu hawezi kuacha mtoto wake apate shida aliyetangulia kule, alafu wewe uje uende. Unayechomoka kutoka chini, hiyo tunaita ni neema ambayo mtu ameipata kutoka kwenye umaskini. Mungu amempa neema tu. Sasa neema ni nafasi ya upendeleo wa pekee ambayo sio kila mtu anaweza kuipata, ni kwa bahati tu inaweza kutokea. Lakini mtu anaweza kuwa ameokoka, ila cheni aliyotoka nayo kule juu inatembea nayo kwenye maisha yake. Kila akitaka kutoka yuko hapo, amekwama. Ni kule babu labda alikuwa mlevi, alikuwa hawekezi chochote. Baba labda alikuwa mlevi, hawekezi chochote, hawezi kusomesha, alikuwa anakunywa tu pombe. Hata kama kuna fursa hamna kitu. Mtu mmoja alipata kibali, ni ndugu yangu wa karibu, alipata na kibali anapoongea na watu. Sasa wale watu wanapomuona wakajua ana sifa za kupata kazi TRA. Sasa yule mwenzake alipokuwa ofisini kule TRA akawa amesikia nafasi ya udereva, mtu mmoja anahitajika. Akamwambia, jamani, nina ndugu yangu hapa, nina ndugu yangu, hii nafasi msimpe mtu. Wakasema bwana, fanya haraka basi alete, inahitajika tu cheti cha form 4 alete tena leo hii. Dereva najua atakuwa navyo, yeye alikuwa anaendesha magari anaendesha. Kwa hiyo yule ndugu alikimbia haraka, wanampigia simu, uko wapi ndugu? Anasema niko mahali fulani. Akaambia bwana, kazi imepatikana, nakuja hapo. Asa karibu bwana. Kakimbia Washa gari, kimbia mpaka kufika. Bwana, ingia kwenye gari. Ikoje? Anasema twende nyumbani. Sasa nyumbani vile, anasema twende ukachukue leseni yako. Asa basi hamna shida, twende nyumbani. Amempa leseni. Sasa kazi iko TRA, ulete na cheti chako cha form 4. Kumbe aliishia darasa la 3. Alishia darasa la 3. Hana cheti cha form 4. Akasema ise, mimi sina cheti cha form 4. Akasema acha utani huo. Sasa unajua mjini huo hatutembeagi na vyeti hapa kifuani. Hata hatutembeagi nyumbani kama hujala una njaa, hatutembei. Mungu alipotuficha kama hivyo, umepiga tai, kila mtu anajua umekula nini, kumbe hujala. Na heshima yako, ndio maana kuvaa vizuri kuna ficha heshima yako mwenyewe. Akamwambia wewe acha utani huo. Akamwambia ni kweli mimi sina cheti cha form 4. Akamwambia acha, chukua cheti bwana, kazi ipo kweli. Akamwambia bwana, mimi nikueleze ukweli na kushukuru kwa upendo wako, ila leseni ni hii hapa ya udereva, ila cheti sina cha form 4. Sasa cheni ya kule ilikotoka, hakukuwa mtu anamhimiza shule, hakukuwa mtu anamsimamia shule. Amekuja, ndio maana nasema kuna laana fulani. Hata huyu mtu amekuja kumjua Mungu. Haya, Mungu kaachilia fursa. Sasa fursa hiyo anayeweza kuidaka ni yule aliyetambua fursa mapema kwamba kukitakiwa fursa, basi mimi niko vizuri katika kila eneo. Amen. Ndio maana somesha mtoto hata kozi nyingi tu, ili Mungu anaporuhusu kibali cha wewe kukubariki na uzao wako, akaweze kufungua milango ya kuingia mahali popote. Inapofunguliwa hiyo neema aweze kubebeka. Sio unaweza kukuta mpendwa anafoji vyeti. Hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi, tengeneza mazingira ya mtoto. Wewe mwenyewe ukiwa umebarikiwa, hata uzao wako utafanya utabarikiwa. Kuna namna hata mtoto wako utasema anamjua Mungu sana, sawa, nashinda kwenye maombi, lakini hapa panatakiwa. Amen. Tunahitaji kumheshimu Mungu kwa mali zetu, ili Mungu aweze kutuheshimisha, aweze kutufanya. Ametumia hili neno kwenye huu mstari wa 11 mwishoni, 11 mwishoni anasema, mstari wa 12 anasema, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Watu watawaiteni heri. Kuna wakati mwingine watu wanaona wewe hata hauna sababu ya kuitwa kwenye msiba. Ndugu, unakuta tu wamepanga kila kitu, msiba tunasafirisha, msiba umetokea, bajeti ya msiba iko hivi. Wewe ni ndugu kabisa wa huyo, lakini hujaitwa kwenye kikao cha. Wanajua huyu mtu hata tukimwita atatuletea tu usumbufu tu. Wanaita tu wale watu wanaowaita heri, tanjoo, njoo, njoo tukae huku. Sasa mbona wanatubagua wengine? Unajibagua mazingira yako. Kwanza ni mvivu, pili wewe umejaa laana, na laana hizo zinatokana na kuto kumheshimu Mungu kwa mali zako, zinatokana na kuto kutii pale Mungu anapokuambia uweze kusimama kwenye nafasi yako katika kujitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.